Hosanna bukole, Hallelujah. Hosanna.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu mpendo wangu katika jina la Yesu. Mahala popote ulipo nikukaribishe tena katika wasaa mzuri ambao Mungu ametupatia. Ikiwa leo ni siku yetu ya tano ya mfululizo wetu wa semina ya neno la Mungu, tukiwa tuna kichwa cha somo kinachosema ya kwamba nguvu ya matamko. Na leo ikiwa ni siku yetu ya tano tunapoenda kuhitimisha, tuna kipengele kinachosema tamko la ushindi, tamko la ulinzi, tamko la ulinzi, tamko la ulinzi. Mpendo wangu katika jina la Yesu, kile kitabu cha Zaburi ya 127, tunga Zaburi anasema, kile kitabu cha Zaburi ya 127, tunga Zaburi anasema, ule mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Na tuombe. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa milele, nina kila sababu ya kukushukuru kwa kutupa nafasi nyingine ya kuja madhabahuni pako, tukasikia maneno yako, ukatupa furaha na amani katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya mpendo huyu ambaye ameendelea kutufuatilia siku na siku. Ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho, Bwana, tunakusihi kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu tufundishe na utusaidie, utufunue akili zetu tupate kuelewa na maandiko, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendo wangu katika jina la Yesu, karibu tena kwa wakati mwingine huu ambao Mungu ametupatia katika jina la Yesu. Leo ni siku yetu ya mwisho na tuna kipengele kinachosema nguvu ya matamko. Haya ni maneno ambayo Mungu anazungumza na Daudi mtumishi wake. Anamwambia Daudi, Bwana asipolinda mji, yeye akeshaye afanya kazi bure. Mpendo wangu, ninafahamu kwamba wewe ni mchapakazi, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mpambanaji kwenye kila namna ambayo kwenye maisha yako unapambana. Ninajua una mambo mengi ambayo unatamani yafanikiwe kwenye maisha yako. Una mipango mingi ambayo ungetamani ifanikiwe kwenye maisha yako. Una ndoto unatamani zitokee kwenye maisha yako, kama vile ambavyo Yusufu alivyokuwa na ndoto. Una vitu vingi unatamani vitokee kwenye maisha yako, lakini pasina kujua nyuma yake nini kinafanyika. Ziko shuhuda mbalimbali ambazo tumeona. Wako watu ambao walikuwa na mipango mingi na malengo mengi katika maisha, lakini wakashindwa kufika, na watu tukashindwa kujua mpaka Roho Mtakatifu alipotufunulia kumbe nyuma yake yako matamko, yako maneno ambayo yalinenwa, nayo yale maneno hayakutenguliwa, na wala yule mtu hakuwekea ulinzi mipango yake, kiasi kwamba akaenda katika hali ya kawaida. Mwisho wa yote yule mtu akaanguka. Ni kama yule mtu ambaye alikuwa ni mkulima, akajisazia mali zake nyingi, kisha akajiambia nafsi yake, nitakaa na kustarehe. Kisha Mungu anakuja anamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Mpendo wangu, pamoja na mipango, pamoja na mambo mengi uliokuwa nayo, pamoja na malengo, lakini ukae ukijua ya kwamba adui naye asingetamani wewe ufike unapotamani kufika. Hivyo mpendo wangu, ni muhimu sana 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 kuwa na ulinzi kwenye maisha yako. Ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kimwili. Kama vile ambavyo unaweza ukaweka ulinzi kwenye biashara zako, unaweza ukaweka ulinzi ofisini mwako, ukaweka cameras, ukaweka securities, ukaweka ulinzi wa aina mbalimbali. Ndivyo pia mpendo wangu unahitaji kuwa na ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wewe hauyaoni, Mungu anayaona. Nako kunatakiwa mtu ama tamko litamkwe ili yale mambo yanapofanyika, yale maneno yaweze kuwa ni ulinzi wako. Na hili Hili ndilo neno ambalo Mungu anazungumza na mtumishi wake Nabii Isaya. Kile kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 62 ule msitari wa 5. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 62 ule mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema, maana kama kijana mwanaume amuavyo msichana, ndivyo aliyekujenga atakavyokuwa mume wako. Kama bwana arusi afurahivyo juu ya bibi harusi, ndivyo Mungu atakavyofurahi juu yako. Juu ya kuta zako, e Sayuni, nimeweka walinzi usiku na mchana, kamwe hawatakaa kimya. Enyi mnaomkumbusha Mwenyezi Mungu ahadi yake, msikae kimya. Mstari ule wa 6 ni mzuri sana, anasema juu ya kuta zako e Yerusalem nimeweka walinzi. Yerusalem ni mji ambao uko Israeli. Mungu anasema juu ya kuta zako e Yerusalem nimeweka ulinzi. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Nabii Isaya, anatoa unabii kwa habari ya Yerusalem. Mpendo wangu, nikukumbushe, kama Mungu anamwambia Isaya, anasema juu ya kuta zako e Yerusalem nimeweka walinzi. Huyu ni Mungu anazungumza na mji wa Yerusalem. Na lile neno la kitabu cha mtunga Zaburi, ile Zaburi ya 27 ya 127, ule msitari wa kwanza anasema, Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Unaweza kuona haya maneno yanashabihiana. Kwa nini Mungu anazungumza habari ya ulinzi? Ni kweli Mungu anatubariki, ni kweli Mungu anatutunza, ni kweli Mungu anatupenda, lakini je, Mungu anatulinda? Tuna uhakika na ulinzi wake? Na je, vitu vyetu na mali zetu zinalindwa na Bwana? Maana kama Bwana asipoulinda huo mji, akeshaye afanya kazi bure. Akeshaye nani? Yeye huyu ambaye anajitaabisha na kuhangaika kwa kazi nyingi na kupambana usiku na mchana, akitafuta mali, akitafuta vitu, lakini anasema akeshaye afanya kazi bure kama huo mji hautalindwa na Bwana. Maana yake ya kwamba huyu mtu kama ni mfanyakazi, pambane hapa atakavyopambana, kama kazi yake haitalindwa na Bwana, hiyo kazi yake ni bure. Kama ni mfanyabiashara, huyu mtu asipokuwa na ulinzi wa Bwana, hiyo biashara ni kazi bure. Maana Mungu akiwa anajua kabisa adui yeye ni mwizi, ana uwezo wa kuiba, ana uwezo wa kufanya uharibifu muda wowote. Na ndiyo maana Mungu anamwambia Nabii Isaya ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Maana yake lazima kwenye maisha yako mtu wa Mungu kuwe kuna kuta. Na wote tunafahamu kuta ni kizuizi, kuta ni moja kati ya walinzi, lakini Mungu anasema sio tu kuta, nimeweka kuta na nimeweka walinzi. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu na akafanya na kwako pia. Lakini angalia mtu wa Mungu, Mungu anachozungumza na mtumishi wake Musa kwenye kile kitabu cha Kutoka. Kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 8 mstari wa 22. Mungu anazungumza na Musa, anazungumza na wana wa Israeli. Anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao inzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mungu anazungumza na Musa, anazungumza na wana wa Israeli. Anasema nitatenga nchi ya Gosheni ili hao nzi wasiwe huko, ili kwamba ujue mimi ndimi Mungu, mimi ndimi Bwana. Hizi ni nyakati ambazo wana wa Israeli wako nchi ya utumwani, wako Misri. Lakini Mungu anasema hapo hapo katika huo utumwa, katika hiyo nchi hiyo hiyo ya Misri, nitawatenga, nitatengeneza nchi nyingine ndani ya nchi. Mungu akatengeneza nchi nyingine ndani ya nchi. Akaitengeneza ile nchi akaita Gosheni, akasema nitawatenga na hao nzi wasiwe kwenu. Manake Mungu alipanga kufanya uharibifu ndani ya nchi ya Misri, lakini akasema kwamba ninyi wana wa Israeli Kwa sababu sina mpango wa kutenda mabaya juu yenu, hivyo nitachokifanya nitawatenga na ubaya. Kwa tafsiri nyingine, manake Mungu akawawekea ulinzi. Pamoja na kwamba walikuwa ndani ya ardhi ya Misri, lakini wana wa Israeli walikuwa na ulinzi wa Bwana. Na ndio tunarudi kwenye lile neno linalosema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mpendwa wangu, mahala popote ulipo, chochote unachokifanya, ninakuomba hakikisha ulinzi wa Bwana uko juu yako. Hakikisha ulinzi wa Bwana uko juu yako. Na haya ni maombi yangu ya kwamba Mungu alinde kila kitu ambacho unachokifanya. Lakini kile kitabu cha Hesabu, Mungu anaendelea kuzungumza na wana wa Israeli. Anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa. Kile kitabu cha Hesabu 6. Kile kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 22 mpaka 27, Mungu anazungumza na mtumishi wake Musa, anawaambia hivi ndivyo utakavyowabariki wana wa Israeli. Anamwambia Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Haya yalikuwa ni maneno ambayo Mungu anamsemesha mtumishi wake Musa. Yakini yalikuwa ni maneno ambayo yamebeba ujumbe mzito, hasa ujumbe wa ulinzi. Anasema Bwana akulinde na akubariki. Tena neno limetangulia, Bwana akubariki na akulinde. Maana yake pamoja tu na kwamba sio tu Bwana akubariki, lakini Bwana akubariki na akulinde. Mpendo wangu, inawezekana umebarikiwa. Mpendo wangu, inawezekana Mungu amekuinua mahala sehemu tofauti tofauti kwa viwango tofauti tofauti. Umeinuliwa kiuchumi, umeinuliwa kihuduma, lakini unahitaji ulinzi wa Mungu. Mpendo wangu, nami niko hapa leo kutamka ulinzi wa kimungu juu yako. Mahala popote ulipo mpendo wangu, katika jina la Yesu, ningeomba ufumbe macho yako, tuzidi tuendelee kuomba kwa ajili yako, tuingie kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu, ili kwamba Mungu anapokubariki asikubariki tu, lakini akubariki na akupe na ulinzi pia katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu ambaye Mungu umeendelea kumbariki maisha yake. Asante kwa sababu umeendelea kubariki afya yake, umeendelea kubariki familia yake, umeendelea kubariki kazi yake, umeendelea kubariki biashara yake, umeendelea kubariki huduma yake, umeendelea kubariki kila sehemu ya maisha yake. Lakini leo Mungu, tuko tuna neno moja tu kwako Bwana. Tunakuomba Bwana, mwaka huu wa 2024 ukawe ni mwaka wa tofauti, hasa kwa habari ya ulinzi. Ni kweli Mungu unatubariki, ni kweli Mungu unatupigania, lakini kuna wakati adui huja na kutamani kuiba. Kama yule mtu ambaye alijisazia vitu naye akasema nami nitastarehe, nawe Mungu ukamwambia ya kwamba mpumbavu wewe, usiku huu wanataka roho yako. Mungu, hatujui wakati mwingine kama wanadamu ni adui yupi na yuko upande gani, anatuwinda kwa kiasi gani, lakini unamwambia Daudi ya kwamba nitakuagizia malaika watasimama katika njia zako zote, wakulinde mguu usije ukajikwaa kwenye jiwe ukaanguka. Nami ni maombi yangu katika jina la Yesu, muangazie mtumishi wako huyu anayetusikiliza mara popote alipo, ukamlinde na kumtunza katika jina la Yesu, ukamwepushe na mabaya yote katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli, ukawatengenezea Gosheni yao wakiwa katika hali ya uharibifu, lakini ukasema nitawatengenezea Gosheni, nitawawekea ulinzi na uharibifu usiwapate. Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu, hata uharibifu unapotokea, hata mabaya yanapotokea, mabaya yasimpate mpendwa huyu, mabaya yasimpate baba huyu, mabaya yasimpate mama huyu, mabaya yasimpate kaka huyu, mabaya yasimpate dada huyu, mabaya yasimpate mtoto huyu, katika jina la Yesu. Nawe umesema ya kwamba tauni haitakupata wala uwele upeperushao adhuhuri, tena mabaya hayatokufika katika hema yako. Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu, damu yako Yesu ikanene mema juu ya maisha ya mtumishi huyu. Damu yako Yesu ikawe na ulinzi kwenye maisha yake katika jina la Yesu, kama vile ambavyo ukamwambia mtumishi wako Musa ya kwamba nawe utaichukua hiyo damu ukaipake kwenye hiyo miimo ya milango, nayo itakuwa ishara ya kwamba malaika atakapopita kufanya uharibifu, malaika atakapoitazama hiyo damu hatofanya uharibifu juu ya nyumba ya Israeli. Nami ninajua, nami ninakuamini Bwana, kama ulivyofanya kwa wana wa Israeli unafanya na hata leo, na ukafanya na huyu mpendwa kwa ajili ya huyu mpendwa wangu, na ukafanye kwetu wewe Bwana, utulinde na mabaya. Adui anapoibuka na uharibifu, uharibifu usipate familia zetu, mabaya yasitupate ye Bwana, kwa hiyo damu ya mwanakondoo Yesu, maana neno lako linasema nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu, ulinzi wa damu yako Yesu ukatuhifadhi. Kila tamko na kila matamshi ambayo yametamkwa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ambayo yamesababisha, ambayo yanataka kuzua uharibifu kwenye maisha yetu, ninaiachilia hiyo damu yako Yesu ikanene mema, ikawe ulinzi. Kila matamko yanapoibuka, kila matamko ya uharibifu yanapoibuka dhidi yetu, damu yako Yesu ikawe ulinzi, damu yako Yesu ikawe ulinzi, damu yako Yesu ikawe ulinzi kwa mpendwa huyu, kwa rafiki huyu, kwa ndugu huyu, katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo ukawaambia wana wa Israeli ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Bwana, ninakusii ukaweke ukuta tena. Umekamwambia mtumishi wako Yeremia, nitaweka ukuta na nguzo za shaba, nitaweka ukuta na nguzo za shaba. Mungu, na ukaweke ukuta, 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 ukuta kwenye biashara ya mpendwa huyu, kwenye kazi ya mpendwa huyu, kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, ukaweke ukuta. Lakini sio tu Bwana ukuta, ukamzingire kwa ulinzi wako. Unasema ya kwamba utaweka malaika juu ya hizo kuta, na malaika wako Bwana wakasimame juu ya hizo kuta. Uharibifu usitokee, uharibifu usitokee, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama vile ambavyo uliachilia wale malaika wanne wakazizuia zile pembe nne za nchi, ili uharibifu unapokuja waweze kuzuia. Bwana, tunazuia uharibifu kutoka mashariki. Bwana, tunazuia uharibifu kutoka magharibi. Bwana, tunazuia uharibifu kutoka kaskazini. Tunazuia uharibifu kutoka kusini, katika jina la Yesu. Uharibifu usitupate sisi na uzao wetu. Uharibifu usitupate sisi na vizazi vyetu. Uharibifu usitokee kwenye huduma. Uharibifu usitokee kwenye familia. Uharibifu usitokee kwenye watoto. Uharibifu usitokee kwenye kazi. Uharibifu usitokee kwenye biashara. Uharibifu wao wote na usitokee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Yesu, ulinzi wa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Damu yako Yesu iendelee kutulinda tunapoendelea mwaka huu Bwana, ukatulinde, ukatuepushe kama vile ambavyo mtumishi wako Paulo anasema, nawe Bwana ukanilinda na vinywa vya simba, ukaniokoa na kila neno baya. Mungu, utuokoe na kila maneno mabaya, utulinde na hivyo vinywa vya simba, hivyo vinywa vinavyonena mabaya dhidi yetu. Mungu, ukatulinde hayo matamko yanayotamkwa mabaya juu yetu. Mungu, na ukatulinde naye asitokee katika jina la Yesu shetani akapata kujitukuza, naye asitokee adui akapata kujisifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, na utulinde, kwa sababu Mungu ni ahadi yako ya kwamba utatulinda, na nuru za uso wako zitatuangazia, na amani yako ipitayo fahamu zote itatuhifadhi. Mungu, katika jina la Yesu, asante, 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 maana unatulinda. Asante kwa sababu unamlinda mpendwa huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ndiyo, tunaliachilia tamko la ulinzi katika mwaka wa 2024 kwenye maisha yako. Bwana Mungu akulinde utokapo na uingiapo. Bwana Mungu atunze maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaka 2024 tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kila jambo kwenye maisha yako unaolifanya likawe na ulinzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Damu ya Yesu ikalinde, ikalinde biashara, ikalinde ndoa, ikalinde maisha, ikalinde huduma, kila jambo damu ya Yesu ikalinde. Ndio tunaachilia ulinzi wa kimungu ndani yako, ulinzi wa kimungu kwenye familia hiyo, ulinzi wa kimungu kwenye shule ya mtoto wako anayosoma. Tunakemea ule uharibifu uliopangwa kutokea katika mwaka huu wa 2024, tunaukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaiachilia damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, ilinde, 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 ilinde kila pande za maisha yako kwa jina la Yesu. Mwaka 2024 hatutapatwa na mabaya. Kila mabaya tuliopangiwa tunaweka ulinzi ili tusiingie kwenye hayo mabaya. Na yeye amesema Bwana Mungu atakulinda na mabaya yote na atailinda na nafsi yako. Nasi tunaamini ya kwamba kwa nguvu za Mungu na kwa uwezo wa Bwana Tuko salama kwa jina la Yesu Kristo, maana neno la Mungu linasema jina la Yesu ndiyo ngome imara, kila anayeliitia jina hilo atakuwa salama. Maana yake nini? Kila anayetamka, kila anayeliitia jina hilo kama ulinzi kwenye maisha yake, yeyote anayetamka, anayemkiri Kristo katika kinywa chake, Bwana anamlinda. Ndivyo Bwana atakavyokulinda katika mwaka wa 2024. Atakulinda usiku, mchana, jioni, majira yote. Bwana atashughulika na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Basi mpendwa wangu, katika jina la Yesu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzoni mwa semina hii hata leo tunapoenda kutimisha. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana aendelee kukulinda na kukupigania. Yale mafundisho ambayo Roho Mtakatifu aliachilia kupitia vinywa vya watumishi wake, ninaomba mpendo wangu ukayafanyie kazi, na Bwana akulinde na kukubariki. Mpaka wakati mwingine tena, mpendo wangu, nikutakia amani ya Bwana. Shalom, shalom, shalom.
Haleluya, Hosanna. Loba lisusu. Haleluya, Hosanna. Mukaji mwa bantu, haleluya.